Hali ya hewa ya mkoani Dodoma ni shwari kabisa, mvua kidogo, jua kidogo, na wakazi wa mkoani hapa wanaendelea na shughuli zao za kila siku wakati wakiisubiri sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Ngasa TV ilizungumza na baadhi ya wakazi mkoani hapa kujua kwa mwaka 2022 ulikuwaje kwa upande wao, changamoto walizokutana nazo pamoja na yale walioyatimiza kwa mwaka wote huu. Kubwa zaidi, wamejiandaaje na sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Lakini pia Ngasa TV ilifika mpaka soko kuu linalofahamika zaidi kama Majengo Sokoni kujua bei za bidhaa kuelekea sikukuu ya Christmas na mwaka mpya ziko vipi, ambapo wafanyabiashara wamewasisitiza wateja kukubaliana na hali ya kiuchumi ya hivi sasa. Ngasa TV, Rami Ramsey Mshua.
Mimi naitwa Brighton Samuel, ni mfanyabiashara mdogo, nashughulika na mambo ya stationaries, nafanya printing, nafanya copy, natengeneza vitabu, nafanya graphics design. Hayo ndio mambo najishughulisha nayo sana. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa uhai na uzima. Tukiwa hivi wazima, tunafanya shughuli zetu, tunakwenda, tunatoka. Tunashukuru Mungu kwamba tuna hiyo afya, tuna uzima wa kufanya kazi. Na mambo ambayo nimeweza kufanikisha kwa kiasi fulani ni swala la kujimeneji kiasi fulani kiuchumi binafsi. Mimi kujiweza kiuchumi kiasi fulani. Japo sijafika mbali sana, sijaweza kufanya mambo makubwa sana, lakini hata kwa kile ambacho nimeweza kufanya, basi nashukuru Mungu kwamba nimeweza kufanya. Mimi nitasherehekea hapa hapa Dodoma na familia ya kwangu. Tutaanza na kwa ibada, alafu baada ya pale basi tutakuwa tu nyumbani na kufurahi pamoja na familia. Jambo ambalo ninaweza kushauri jamii labda na vijana wenzangu, tunapopata hii neema ya kufika kumaliza mwaka na kuanza mwaka mwingine, ni vizuri tukaangalia mambo ambayo ni ya msingi kufanya kuliko yasiyo msingi kufanya, kwa sababu mwisho wa mwaka utakumbuka tunaanza Januari kesho kutwa, kunakuwa na mambo mengi mengi hapo Januari. Na kama unaweza kukumbuka baadhi ya miaka ya nyuma, Januari watu wengi wanalalamika mwaka unakuwa mgumu, mwezi unakuwa mgumu, lakini unakuta kumbe kuna kipindi hichi cha mwisho wa mwaka hapa labda watu wamespendi, wametumia fedha vibaya, wamefanya vibaya, labda wametumia kwa luxury sana, kwa kuto kuangalia mbele kuna kuja kitu gani, yani hawajiandai kwa mwaka unaokuja. Kwa hiyo ni kweli tunashukuru Mungu kwamba tunamaliza mwaka na tunafurahi kwamba tunamaliza mwaka na tunaanza mwaka mwingine, lakini pia tunapoanza mwaka, tunapomaliza mwaka tuangalie tunaumalizaje kwa kufanya mambo ambayo yanatupasa kufanya, tusifanye ambayo hayatupasi kufanya. Kwa upande wa serikali, nikisema kwa habari ya changamoto, ninaweza kuona changamoto kwenye swala zima la tozo ya fedha kwenye miamala, hasa hii ya simu. Unajua hili ni eneo ambalo ni very sensitive, ni eneo ambalo linagusa watu wengi, na kwa namna hizi tozo zinavyokuwa ziko juu, zinagharimu watu wengi. Unaelewa maisha ya Watanzania wengi kwa ujumla, kwa wengi, mimi niseme kama tunazungumza kwa habari ya wastani, basi unaweza kusema asilimia labda asilimia 80, 70 hii ni Watanzania wenye kipato cha kati, maisha ya kawaida. Wachache ndio unaweza kusema basi wana maisha mazuri, mazuri sana. Lakini sasa kwa sababu hizi ndio hii miamala ndio inayosaidia maisha ya kawaida ya wao wa Tanzania, unapoweka zile tozo tena zinakuwa juu, kwa kweli unawaathiri sana kwenye uchumi wao.
Niliona jambo moja aliliaddress mama wakati anaingia, Mama Samia wakati anaingia, wakati anahutubia bunge hapa, sikumbuki ilikuwa ni kipindi gani hasa, lakini alikuwa akizungumza kwa habari ya kilimo na hasa cha umwagiliaji. Na mimi nilikuwa ninatazama kama ili eneo wakilitazama vizuri zaidi ni eneo ambalo litaweza kuwagusa Watanzania wengi kwa ujumla wao na kuwasaidia sana kiuchumi. Ninavyotazama mimi, tatizo la msingi kabisa la Mtanzania ambaye ni mkulima, tatizo la msingi kabisa ni maji. Hili ndio tatizo la kwanza kabisa. Hata ukipita huku vijijini, ukipita kwa Watanzania wengi, ukiwauliza umefanikiwa vipi kwenye habari ya kilimo, atakueleza akikwambia alipofeli na nini kilichomfanya afeli. Tatizo linakuwa ni kilimo hichi cha kutegemea mvua. Kanda nyingi za Tanzania sio kanda ambazo zina mvua nyingi za kutosha. Kwa hiyo Watanzania wengi ambao ni asilimia kubwa wakulima, unakuta wana suffocate kwenye hilo eneo, wanapata shida kwenye hilo eneo. Kama kukiwa na juhudi za makusudi za kutengeneza miundombinu ya kilimo cha umwagiliaji, nafikiri hapa mama atakuwa amegusa jamii kubwa ya Watanzania ambao wanategemea kilimo. Kukawekwa maeneo wakatenga maeneo ambayo wanaweza kutengeneza mifereji ya maji, maeneo makubwa, wakatengeneza mifereji ya maji, wakapeleka maji, kwamba ni kwa kutumia mifereji au kwa kutumia pipes au kwa kutumia mbinu yoyote, kwa namna ambavyo watafikisha maji kwenye yale maeneo makubwa. Kisha hawa watu wakaweza, wakulima wakaweza kukodi yale maeneo hata kwa bei ambayo ni nafuu, ili kuwasaidia kufanya kilimo cha umwagiliaji. Ndipo sasa waje na pembejeo na nini. Basi hapa mimi nafikiri wanaweza kutusaidia sana Watanzania, wanaweza kutusaidia kwa upande mwingine. Hizi power tiller tractors nafikiri zingekuja baada ya, kwa sababu ukimletea power tiller sasa hivi mkulima unamletea matrekta, unamletea nini hizi, wakati tatizo lake la msingi hujalitatua, unakuwa bado hujaweza kumsaidia vizuri. Mimi nafikiri kama mama anatusikia, aanze na taktiki hii ya kutusaidia tuweze kufanya kilimo cha umwagiliaji kwanza. Nafikiri hivyo.
Mimi naitwa Maliki Adam, mtaalamu wa kushona modo hapa Makole, karibu na chuo cha CB. Mimi nashona nguo zote, napunguza modo. 2022 kweli mimi maisha yangu yakawa ni mabaya na hali yangu sio nzuri. Kuna matatizo yananikumba kumba, magonjwa magonjwa. Kwa hiyo naona mwaka huu uliopita ulikuwa sio mzuri, ndo naendelea na huu ili nione matokeo yatakuwaje. Matokeo haya yaliyopita kwa mwaka huu, naona tu kulikuwa na mambo magumu magumu.
Kwa mfano tukio gani?
Kiuchumi hela zilikuwa hamna, kwa hiyo hali kweli sio nzuri. 2023 naomba Mungu atusaidie, mambo yaende vizuri, uchumi uwe mzuri, tuendelee, kazi zipatikane. Najiandaa kupokea huu mwaka mpya Krismasi. Mimi nitakuwa nyumbani, nitatulia, niko na mtoto wangu, ni mmoja tu ambaye nakaa naye, yuko alikuwa anasoma chuo kikuu, Kwa hiyo sasa hivi yuko likizo, yuko nyumbani, ndio tuko naye. Ila kuna wengine ambao siko nao, wako kwa mama zao. Kitu ambacho sijakipenda kwa mwaka huu, naona kweli hali sio nzuri. Tawala mzuri, lakini kipesa naona hamna. Sasa ningekuwa naomba kweli viongozi waangalie ili tupate nafuu.
Bana, kwa majina naitwa Charles Prosper, ni fundi AC, napatikana Dodoma hapa. Najishughulisha na friji za AC za magari, mafriji, air condition na spare zake kwa ujumla. Na mwaka 2022 huu sio mbaya sana, ila na kawaida kwangu kimafanikio sijafika mbali, ila naomba kumjali, naomba Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kunijalia pumzi kwenda kupokea mwaka mwingine unaokuja. Pia napenda kumpongeza kwa Mwenyezi Mungu pia kwa kumponya mamangu mzazi. Alikuwa ni mgonjwa ugonjwa wa kisukari, ila kwa sasa anaendelea fresh kabisa. Na pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu akimpeleka kumuona mwaka mwingine na kwenda kumaliza mwaka mwingine, itakuwa ni vyema kwangu mimi. Okay, Christmas mimi naenda kuendelea fresh, ila nitakuwepo ofisini, sitofunga ofisi. Nitasherehekea niko ofisini kwa wale wadau wangu wote wa kazi kusema kwamba nimeenda kula sikukuu nyumbani na nini, mimi nitakuwepo ofisini hapa nikiendelea kutoa huduma yangu. Vijana mimi naomba kwamba watulize akili. Huu mwaka wa sasa sio vijana kwenda less less. Tunataka kutuliza akili kwa sababu hizi ndo taifa la kesho. Kwa sisi ndio maana tusizingue hata sikukuu tusizingue nini kala sikukuu vibaya, wajikuta huko ndani na nini na nini, vitu kama hivyo. Havitakiwi. Mimi naomba tulize akili tu na kwenda kusoma kupokea mwaka kivingine.
Naitwa Ndama Fashion, nipo Makole Dodoma, karibu na bungeni hapa tunavimba sana, sijui ukiwa karibu na bunge unavimba sana. Mimi bana nauza mashati, ndo biashara yangu. Japo plani ni kuwa na kila kitu, yani jeans nini, kitu chochote kinachohusiana na fashion. Mwaka 2022 kwangu mimi nadhani mambo ni moto aisee. Japo tumepitia changamoto nyingi hapa katikati. Ukiangalia kimazingira kama tunavyoona hapa nanili hawa mambo ya barabara wamebomoa bomoa na nini na nini. Lakini mwisho wa siku tunashukuru Mungu, tunapambana, tumestruggle, tumekaa sawa. Uchumi kama kawaida tuna improve yani. Hapo ni kazi kazi. Of course pia changamoto zingine ndogo ndogo ni kama simuona hapo alikuwa na blaza wangu hapo nyuma marehemu nini alinitimua na nini, lakini mwisho wa siku tumerudi, tumefight kama kawaida, kazi inaendelea yani. Kwa hiyo kwa mwaka 2022 kwangu mimi licha ya changamoto, lakini mbona Sagodi amebless sana. Na natarajia kwa mwakani 2023 mambo ni hivi mzee. Lazima tukimbizane, tusake ugali, si unajua. Kwa hiyo kwangu mimi kutokana na changamoto ambazo nimepitia pitia, ujue kutokana na hizi changamoto vijana wengi wanakata sana tamaa. Kwa hiyo mimi nawasihi vijana wenzangu, ni kubwa ni kukaza, kubwa ni kukaza. Changamoto zipo, yani hamna mtu ambaye hajapitia changamoto. Kuhusiana na serikali, mimi kuna kitu ambacho kimenikera sana kuhusiana na hili swala la kubomolewa bomolewa watu saba. Yani licha mimi kunigusa, lakini wenzangu wafanyabiashara wenzangu wadogo wadogo wengi sana kimadhuru hicho kitu. Mpaka saa hizi kuna vijana wengi hawana ajira, wapo hapo tu mtaani na nini, unajua. Hii swala kubomolewa bomolewa tu vibanda na nini, alafu wakapelekwa pale na nili by road penyewe pakawa padogo, watu hawajatosha pale. Unajua wafanyabiashara wadogo ni wengi sana Dodoma. Yaani watu hawajatosha kabisa, watu wanazagazaga mtaani tu hawana mishe na nini, hicho kitu mida. Ningeomba tu serikali iandae, unapotoa mtu mhakikishe kuna sehemu nyingine ya kuwapeleka. Yaani pale ipo ndani padogo sana. Kwa hiyo kwangu mimi japo halijanigusa lakini limeniuma. Kitu ambacho kimenifurahisha ni swala la barabara. Simuona kama hapa walikuwa pana tope sana na nini, lakini naona saizi wanatengeneza tengeneza hapa. Kwa hiyo naamini mpaka itafika mwakani mwezi wa 3 wa 4 mambo yatakuwa safi, barabara imepigwa msasa na nini, unajua. Kwa hiyo hicho kitu kimenifurahisha licha ya kwamba tumebomolewa kidogo tumerudi nyuma na nini, lakini kwa hichi kitu ambacho amekifanya hapa Makole, na sio hapa tu, nimeona hapa, nimeona barabara ile kule, pia hata barabara ya mbele yake kule naona wanapiga msasa. Hicho kitu kimenifurahisha sana, kimenifurahisha sana. Kwa hiyo nawapongeza serikali kwenye hilo jambo, wametisha sana.
Habari, naitwa Shemaonge Sungula Madatilo, ni mfanyabiashara hapa soko kuu Majengo. Kwa kweli hapa kwa msimu wa sikukuu vitu vimepanda bei, biashara imekuwa ni ngumu kidogo. Kuna bei ambayo mteja anakuwa kazoea ile ya kipindi cha nyuma, lakini ndani ya siku mbili hizi kuna mabadiliko makubwa. Kwa hiyo ndio hivyo tunapambana tu kiugumu, lakini kiukweli vitu vipo juu. Mwaka 2022 maisha yangu yalikuwa ya kawaida tu. Ya kawaida tu, naendelea kufanya biashara kama tunavyoendelea mwaka na 2023. Mimi na furaha kubwa tu.
Krismasi nitaipokea. Nashukuru Mungu anaendelea kutujalia mpaka dakika hii tupo hai. Kwa hiyo Krismasi tutaipokea.
Kwa majina yangu naitwa Emmanuel Elias, ni mfanyabiashara soko kuu Majengo. Kwa mwaka wa 2022 changamoto ilikuwa nyingi sana, ilikuwa kubwa sana kwangu mimi, na kwa hiyo tunaukaribisha tunapouaga huu mwaka, kweli ulikuwa na changamoto nyingi mbalimbali, lakini tunaukaribisha mwaka huu wa 2023. Napenda kuwakaribisha wateja wetu kuhusu Krismasi kwamba waje kwa wingi wanunue bidhaa mbalimbali. Pia bidhaa zimepanda sana bei. Viazi tulikuwa tunanunua 60,000 gunia, lakini sasa hivi tunanunua mpaka shilingi 100,000. Lakini changamoto kwa wateja, ukimtajia shilingi yani hawapendi kuambiwa kwamba bidhaa imepanda bei, wanakalili ile bei ambayo walikuwa wananunua mwanzo. Ukimwambia bidhaa imepanda bei, wanakataa, wanataka ile bei ya mwanzo ile ambayo walikuwa wananunua. Gunia sasa hivi shilingi 100,000. Sasa hivi sado inauzwa shilingi 8,000 mpaka shilingi 7,000. Ukimtajia bei hiyo mteja shilingi 8,000 au 7,000, anakuambia bei kubwa, anaondoka. Kwa hiyo ni changamoto kubwa, bado biashara zimepanda bei. Nyanya shilingi 5,000 sado. Lakini mteja akija ukimtajia anataka ile ile 3,000, 2,500 ya awali. Kwa hiyo bidhaa kwa ujumla imepanda bei. Kwa mwaka huu kwa kweli mimi hapo niko 50-50. Nashauri serikali kwamba ijaribu kuangalia wajasiriamali wadogo wadogo. Mfano mafuta yamepanda bei. Jaribu kuangalia kwenye mafuta. Maana ukimwambia mtu kigezo kikubwa ni mafuta. Kwa hiyo serikali tunaomba jaribu kupunguza kodi ya mafuta ili bidhaa ishuke bei, yule mlaji wa hali ya chini naye aweze kumudu yale maisha.